Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuwepo katika siku ya leo. Hakika kuweza kuiona siku mpya ni kwa neema ya Mungu, si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa ajili tu ya neema ya Mungu. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije kukizungumza juu ya uwepo wa majini hapa duniani. Kuna watu ambao hawajui kinachoendelea hapa duniani. Yaani wenyewe wapo wapo tu, lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie, nikufungue fahamu kupitia neno, nikufungue fahamu kupitia neno ili kwamba uelewe huu ulimwengu uko vipi kwa sehemu tu kidogo, uelewe huu ulimwengu uko namna gani. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wanadhani kwamba hapa duniani tuko peke yetu ama wenyewe wapo wapo tu, wapo wapo tu. Lakini ambacho unatakiwa kujua kwamba hapa duniani hatuko peke yetu. Yaani kama jinsi wewe unavyotoka nyumbani kwako kwenda kazini kwako, basi ujue hivyo hivyo pia majini, mashetani pia na yenyewe ni hivyo hivyo, yanatoka kuzimu yanakuja duniani. Huku duniani ndipo ambapo kuna ofisi zao, huku duniani ndipo ambapo kuna ofisi zao, maana hiyo ndio kazi yao, ndio kazi yao kuhakikisha ulimwengu unadumbukia shimoni. Na namna wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kwa siri sana, wanafanya kazi kwa siri sana ili kwamba watu wasije wakagundua uwepo wao hapa duniani, watu wasije wakagundua uwepo wao hapa duniani. Lakini cha kujua ujue kwamba hapa duniani hatuko peke yetu, hapa duniani hatuko peke yetu. Wako tena wengi, wako tena wengi, wako wengi. Wengi tunapishana nao barabarani. Wenyewe wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Yaani wenyewe sisi hatuwaoni. Yaani tunawaona lakini hatujui kama nini, kama ni majini ama ni mapepo hatujui, lakini wenyewe wanajua. Sababu gani? Wanavaa miili wakiwa duniani. Na sio tu sio mapepo wala majini, hata malaika wa Mungu, hata malaika wa Mungu huwa wanakuja duniani, wanakuja duniani, wanakuja duniani. Kuna maandiko kadha wa kadha hapa naweza kukuonyesha, anaweza kuonyesha ili kwamba uweze kuamini kitu ambacho ninakisema, uweze kuamini kitu ambacho ninakisema. Kwanza tukianzia wakati wa Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo, kwa muda wako naweza kwenda kusoma, takutajia ukasome. Lakini kama nitapata nafasi naweza pia kusoma, lakini naogopa somo hili lisije likawa ndefu. Hata kama nikisoma nitasoma kwa ufupi, lakini wewe unaweza kwenda kusoma kwa urefu ili kwamba uende kujifunza. Kwa mfano tukianzia kwa Ibrahimu, naanza kwenye nini kuhusu uwepo wa malaika wa Mungu duniani, kwamba malaika wa Mungu kuna wakati wanakuja. Hasa hawa wameandikwa, lakini kwa upande wa majini inaweza kuwa hawajaandikwa. Hawezi kuandika, lakini kwa kitabu ni kitabu kile cha Ayubu, tunaweza tukaona kitabu cha Ayubu namna ni namna shetani alivyokuja duniani, alivaa umbo la mwanadamu akaja duniani. Pale wana wa Mungu walipojihuzunisha mbele za Mungu, na shetani pia alihudhuria pamoja nao. Alivaa umbo la binadamu akahudhuria kwenye nini? Kwenye hiyo ibada ya wana wa Mungu waliokuwa wanaifanya. Kwa upande wa giza, kwa Biblia inaonyesha namna shetani alivyokuja kuhudhuria ile ibada ambayo Ayubu alikuwa anaifanya. Pia twende kwa Ibrahimu kwa upande wa malaika wa Mungu, kwa upande wa malaika wa Mungu. Kwa kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya 18, sura ya 18, nadhani subiri kusomee kwa ufupi, lakini wewe utaenda kusoma kwa urefu uone namna neno la Mungu linavyosema. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, nitaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Kwa hiyo hawa watu nimesema na kusomea kwa ufupi, baadaye utaenda kusoma kwa muda ni kwa muda wako utasoma kwa kitabu cha Mwanzo 18, utaona hawa watu watatu hawa walikuwa ni malaika watatu ambao walikuja, walikuwa wanaenda Sodoma na walikuwa wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, walikuwa wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Hawa walikuwa ni malaika watatu ambao Ibrahimu aliwapokea. Kwa hiyo malaika wanaweza wakavaa umbo la mwanadamu wakaja kabisa duniani, wakaja duniani, wakatembea duniani, wakafanya kile kitu ambacho Mungu amewatuma, wakamaliza, wakaondoka, hata bila kufunuliwa, hata bila wewe kujua, hata bila kujua. Ndio maana kitabu kile cha Waebrania, sura ile ya 13, Waebrania sura ya 13, subiri tuende kwenye Agano Jipya. Waebrania sura ile ya 13 ukianzia mstari wa pili. Waebrania 13, Waebrania 13 ukianzia mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi. Nimesema nitakusomea kwa ufupi, wewe utaenda kusoma kwa urefu, utaenda kusoma kwa urefu ili kwamba ujue kwamba duniani hatuko peke yetu, duniani hatuko nini, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Narudia tena, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo hapa huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema tusisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika bila nini? Bila kujua, kwa sababu uwepo wa malaika wapo duniani, wanakuja kuifanya kazi ya Mungu ambayo Mungu amewatuma, kuitenda. Kwa hiyo tunaona hapa ushahidi, kwamba malaika wanaweza wakavaa nini? Wanaweza kuvaa umbo la mwanadamu wakaja duniani. Na sio hapa tu. Ukiangalia kitabu cha Yoshua, Yoshua utaenda kusoma kwa muda wako. Yoshua sura ile ya 5 mstari ule wa 13. Ukiangalia pale unaona kuna nini Yoshua, neno la Mungu linasema Yoshua alivua macho yake akatazama mbele akamwona mtu ameshika upanga. Alikuwa jemedari wa jeshi la mbinguni. Huyo alikuwa ni malaika Mikaeli, alikuwa amekuja duniani, malaika Mikaeli alikuwa amekuja duniani. Yoshua alipovua macho yake, alipoangalia mbali mbele akamuona ameshika nini? Ameshika upanga. Ndipo Yoshua akamkimbilia kumuuliza, akamuuliza kwamba wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui? Yeye yule malaika akajitambulisha kwamba mimi ni amiri wa jeshi la mbinguni. Yoshua aliposikia hivyo akanini? Akapromoka chini, akasujudu. Unaona hivyo. Pia ukiangalia pia kwa kitabu cha nini? Kitabu kile cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13, sura ya 13 kuhusu habari za nini? Za Manoa na mke wake. Ukienda kusoma pale utaona ni namna malaika walivyo nini? Alivyomjia mke ni mke wa Manoa alipokuwa shambani, alivyomjia na kuanza kumpa taarifa kuhusu nini? Kuhusu uzao wa Samsoni. Ni malaika alikuja kumwambia, Na usichojua labda kama ulikuwa unajua endelea kujua, lakini kama ulikuwa hujui ujue. Hata kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6, sura ile ya 6 ukienda kusoma pale kwamba wanadamu walipozidi katika uso wa nchi, wana wa Mungu wakawapenda Wana wa wanadamu. Hawa wana wa Mungu ambao wanaosemekana hapo ni nini? Ni malaika. Hawa wana wa Mungu ambao wanasemekana hapo ni malaika ambao walipenda ni waliopenda binti za wanadamu, wakaja kujitwalia wake, wakaja kujitwalia wake. Ndio maana hata kuna kesi ambazo huwa unaweza ukazisikia ama unaweza ukazipokea kwamba nini, kwamba unakuta nini, unakuta mwanamke amelala lakini anaota anafanya tendo la ndoa, anafanya tendo la ndoa. Kuwa ni majini, ni majini ambayo wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kufanya hivyo sababu malaika wanaweza kachukua umbo lolote lile, kama la mwanaume kama la mwanamke, unaweza akalichukua. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu ambao wana wanadamu kwamba ni wazuri kichwa wake ambao wanawataka, walikuwa nini? Walikuwa ni malaika, walikuwa ni malaika. Lakini kama bado pia hujasubscribe channel hii, subscribe ili kwamba uendelee kupata masomo ambayo tutakuwa tunapandisha kupitia channel hii. Kwa hiyo iko nini? Iko hivyo. Kwa hiyo hapa duniani hatuko peke yetu. Hapa duniani hatuko peke yetu. Laiti Mungu angevua macho yetu, na akavua macho yako ukanini ukaona, hata nje usingetoka, hata nje usingetoka, sababu mapepo majini ni wengi, ni wengi sana, ni wengi sana ambao wanatumwa hapa duniani kwa ajili ya kuharibu ulimwengu. Mwana wa Mungu, ziko dalili ambazo unaweza ukaziona unapokutana na mtu mwana wa Mungu, kuna dalili ambazo unaweza kuiona, unaweza ukaiona unapokutana na mtu ukahisi kwamba huyu mtu sio mtu. Huyu nini? Huyu mtu sio nini? Huyu sio mtu. Uko na dalili ambazo unaweza nini? Unaweza ukaziona, unaweza ukaziona. Unaweza ukaziona. Nadhani hii pia si dalili, nikipata Mungu akinipa kibali nitakuja kuzisema, kwa undani, ili kwamba ukiziona hizo dalili ujue kwamba huyo mtu ambaye unaongea naye yamkini sio mtu, yamkini sio mtu, labda ni jini ambaye imevaa sura, kwa sababu wako wengi na wengine wanaolewa kabisa, wapo kwenye ndoa na sababu wapo kwenye mission, wapo kwenye mission ambayo wanatumwa hapa duniani. Ikiwa kuna mtumishi wa Mungu anataka kumwangusha, kwa hiyo wanaweza kavaa sura ya mwanadamu kama ya mwanamke, kama huyo mtumishi wa Mungu asipokuwa makini kumuomba Mungu, anaweza atakaoa jini ili kusudi tu ile kusudi la Mungu liondolewe kwake. Kwa hiyo iko nini, iko hivyo. Lakini ziko dalili ambazo unaweza ukaziona, ziko dalili ambazo kuziona. Naweza nikasema tu moja, naweza kusema moja, lakini Mungu akinipa kibali nitaweza kusema dalili zingine nyingi ambazo unaweza ukiziona, uwe na wasiwasi. Kama unaongea naye, ongea kwa wasiwasi, ongea kwa wasiwasi ama ongea kwa makini. Ongea nini? Ongea kwa makini. Dalili ya kwanza, na hii ni kwa wana wa Mungu ambao na roho wa Mungu. Kama wewe sio mwana wa Mungu wala usiweze kusikia chochote kile, utasikia tu kawaida. Lakini kama una roho wa Mungu, kama roho wa Mungu unaweza ukaona dalili nyingi. Na dalili mojawapo ambayo kuiona, kwanza ni moyo wako kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka. Yaani unaongea na mtu alafu moyo wako unakuwa na wasiwasi, unakuwa na mashaka. Hapo ndugu yangu, ongea kwa utaratibu na ongea kwa makini, ongea kwa utaratibu, ongea kwa makini na ongea kwa tahadhari pia, ongea kwa tahadhari ili kwamba yeye mwenyewe huyo ambaye unaongea naye ajue kwamba na wewe umeshaanza kumshtukia, umeshaanza nini? Umeshaanza kumshtukia. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani naenda kazini, nipo kwenye mafungo, nilikuwa mafungo ya siku tatu, nilikuwa mafungo ya siku ni ya siku tatu, nakutana na pishana baba mmoja, yani simfahamu wala yeye hanifahamu. No, mimi simfahamu, sio kusema kwamba yeye hanifahamu, labda anaweza kuwa hanifahamu. Lakini baba alipopishana naye, akaniangalia, aliponiangalia akanitukana bonge la tusi. Sasa nikajiuliza huyu kwa nini ananitukana hivyo? Kwa nini ananitukana hivyo? Lakini ndio kama hao tayari wana agenda ya shetani. Kwa hiyo wanapoona mtu ambaye ana mtafuta Mungu, wenyewe hawapendi. Na siku nyingine pia Mungu akinipa kibali nitakuja kusema pia namna pia wanavyoweza kuwaingiza watumishi wa Mungu kwenye mikataba yao. Kwa sababu gani? Wenyewe ajenda yao hawataki mtu wa kuisema kweli ya Mungu, wa kuisema kweli ya Mungu. Hata mnaposema kweli ya Mungu, wanapoona kwamba hawawezi kumzuru kwa sababu nguvu ya Mungu imemzunguka, kuna ujanja ambao wanatumia, ujanja wanaotumia kwanza kumuondoa katika uwepo wa Mungu, kisha kumuingiza kwenye nini, kwenye utumishi wao, kumuingiza kwenye utumishi wao. Kwa hiyo viko vitu kama hivyo, viko vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, Jua kwamba tambua kwamba duniani hatuko peke yetu, tupo peke yetu. Na kwa vitu ambavyo nakuja kuvisema, Mungu akinipa kibali, yamkini hata ukaanza hata kuwa ukani ukaanza kuwa na nini? Ukaanza kuwa na mashaka hata na mume wako ambaye amekuoa. Yamkini ukaanza kuwa hata na, utakuwa ukawa na mashaka hata na mke wako ambaye umemuoa. Kwa sababu gani? Ukiangalia baadhi ya sifa ambazo Mungu ataniongoza kuzisema, utaanza kuwa na tahadhari kwa kujiuliza, huyu iko vipi? Sababu unapoambiwa kitu lazima akili yako inakuwa inachanganua, unaangalia kwamba huyu ambaye uko naye yuko namna gani. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa leo nitaishia hapo. Lakini kama bado hauja subscribe, nakuomba usubscribe ili kwamba siku nyingine tukipandisha video ili kwamba uweze nini, iweze kukufikia, kwa sababu tumedhamiria kuisema kweli ya Mungu na kufanya kweli ya Mungu. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tunataka kupona, na kupona kwetu ni kuifundisha kweli ya Mungu. Tukijua kweli ya Mungu afu tusiseme, bado sisi tutakuwa tuko salama. Lakini tunataka tuwe salama, na usalama wetu ni kufunua kile ambacho Mungu amekifunua kwetu. Yesu anamwambia Petro kwamba nimekuombea imani yako isitindike, nawe utakapoimarika, basi uwaimarishe na utakaposimama basi na wewe uwaimarishe wengine. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu anapofunua kweli yake ndani yako, basi waambie wengine ili kwamba waweze kujua kwamba hapa duniani hatuko peke yetu. Ishi kwa makini, ishi kwa makini. Basi Mungu akubariki na kusalimia kwa jina la Bwana. Shalom, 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 shalom.